Kwingineko ni kuwa takriban kaunti 27 zimeathiriwa zaidi na mvua kubwa inayoendelea kunyesha na mahitaji ya msaada wa kibinadamu yanaendelea kuongezeka. Hii ni baada ya serikali kutangaza hatua za kukabiliana na mikasa na makundi ya usalama yamewekwa tayari ili kutambua maeneo ambayo huenda yakakumbwa na mafuriko, huku hatua zaidi zikichukuliwa kuepusha athari zake. Haya yanajiri huku viongozi kadhaa kutoka kaunti ya Wajir wakitoa wito kwa serikali itangaze mvua inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi kuwa janga la kitaifa.
Picha za mafuriko yakisababisha uharibifu mkubwa katika sehemu mbalimbali za nchi. Kukatwa kwa njia za kuelekea katika vijiji kadhaa kumeshuhudiwa wiki za hivi majuzi kufuatia mvua za El Nino. Ni uharibifu huu ambao viongozi kutoka kaunti ya Wajir wanaitaka serikali ishughulikie kwa dharura.
Imagine as we speak, the main road that links Wajir to Nairobi, which is another trunk road, an S road, it's inaccessible. So you can imagine how do normal supplies, basic supplies move to Wajir town.
Wakiongozwa na mbunge wa Wajir Kaskazini Ibrahim Abdi, viongozi hao wanasema takriban familia 200 katika kaunti hiyo zimeathiriwa, huku wakihofia kuzuka kwa magonjwa yanayotokana na maji chafu.
The food that was being airlifted is very, very small. We want the quantity to be increased, to be dropped by air. So we need more planes. The Hercules we used to see when they were biting droughts, that used to drop food. So we need more food. So we are asking ourselves, there has been contingency plan for El Nino, billions. Some sectors, I know one sector given 700 million, 700 million, one agency, and many others. Where are these billions?
Na huku viongozi wa Wajir wakitoa wito wa msaada wa dharura wa kibinadamu, Wizara ya Usalama wa Kitaifa kwenye taarifa imesema imeimarisha doria angani na ardhini na inashirikiana na makundi ya shirika la walinzi wa pwani, huduma ya kitaifa ya polisi, jeshi la ulinzi la Kenya na shirika la huduma kwa wanyamapori ili kuwaokoa watu kutoka sehemu zinazokumbwa na mafuriko na vilevile kusaidia katika usambazaji wa chakula cha msaada na vifaa vingine vya kimsingi, huku ikitoa wito kwa jamii zihamie maeneo salama ya miinuko. Vilevile wanadhamiria kujenga makao ya muda katika shule na ukumbi za kijamii. Taarifa hiyo pia inasema 27 kati ya kaunti 47 zimeathiriwa zaidi na mvua katika eneo la Ziwa Victoria, nyanda za juu magharibi ya Rift Valley, Rift Valley ya kati na kusini, kaunti za kaskazini magharibi mwa nchi, katikati mwa nchi, nyanda za chini za kusini mashariki mwa nchi, kaskazini mashariki na eneo la pwani. Timothy Kipnusu, Darubini.